Pata habari kutoka Mudisha TV, utaelimika, kuburudika na kuhabarika. Mpenzi mtazamaji, karibu katika makala ya uraia na uhamiaji iliyoandaliwa nami Mohamed Hamad wa Mudisha TV. Jukumu la udhibiti wa uhamiaji na utokaji wa raia wa kigeni hapa nchini linatekelezwa kwa mujibu wa sheria ya uhamiaji sura ya 54 rejeo la mwaka 2016. Sheria ya uhamiaji inaitaka idara ya uhamiaji kumhoji raia yoyote au wa Tanzania au wa kigeni bila kujua anafanya kazi kwenye kampuni ama shirika gani. Kazi hii hufanyika pale kikosi cha uhamiaji kinapotaka kujiridhisha juu ya uhalali wa mtu huyo kuishi hapa nchini ama inapobainika kutokuwa na dosari, mtu huyo huachiwa huru. Raia wa kigeni wanapokusudia kuingia na kutoka hapa nchini wanatakiwa kufuata sheria za uhamiaji ili kutimiza matakwa ya sheria. Mrakibu msaidizi wa kikosi cha uhamiaji Kiteto, Matthew Ikomba, kwa mara ya kwanza anaripoti Kiteto. Nikataka kujua nini wajibu wake.
Ofisi ya uhamiaji wilaya ya Kiteto ni ofisi mpya, ni ofisi ambayo imeanzishwa hivi karibuni mwezi Septemba. Mwezi Septemba ndipo ofisi ilipofunguliwa rasmi, na baada tu ya kufika tumeweza kutekeleza majukumu yetu ya kiulinzi na usalama, kwa sababu uhamiaji ni chombo cha ulinzi na usalama kama ilivyo kwa vyombo vingine, idara ya usalama wa taifa, polisi, magereza, jeshi la wananchi na jeshi la akiba. Ni chombo pekee ambacho kilikuwa kinakosekana katika ile timu ya kamati ya ulinzi na usalama ambayo inaongozwa na mwenyekiti wetu Afande mkuu wa wilaya Tumaini Magesa. Kimsingi kwa dhamana tulionayo kwa mujibu wa sheria ya kupambana na uhalifu na makosa ya jinai, makosa kama uhamiaji haramu, makosa ya ugaidi, vitendo vya kigaidi, utakatishaji wa fedha, madawa ya kulevya, ni makosa yanayofanana na hayo kwa mujibu wa sheria. Na wilaya yetu ya Kiteto imekuwa ni korido ya kupitisha uhamiaji haramu. Taarifa zinaonyesha ni toka miaka ya 90 walikuwa wakipitishwa hapa, na ni wilaya kubwa, ina eneo kubwa, square kilomita za mraba 16,000 zaidi kama na 885 hivi. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwa ushirikiano mzuri na uongozi thabiti wa afande mkuu wa wilaya tumeweza kuwa na mpango mkakati wa utekelezaji wa majukumu ya kiuhamiaji ambao kwanza umejikita katika kupambana na tatizo la uhamiaji haramu, tatizo ambalo lina madhara makubwa kwa usalama na maendeleo ya taifa letu. Kwenye hili tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa, niseme kwa muda huu mfupi. Mwenyekiti wetu afande mkuu wa wilaya aliweza kuzindua kampeni rasmi ya kupambana na uhamiaji haramu tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 2017. Tulifanya mkutano mkubwa chini ya mti pale eneo lile maarufu, na baada ya kampeni ile ofisi yangu iliweza kujipanga kikamilifu kuendeleza kampeni hiyo na kutoa elimu kwa umma. Pamoja na changamoto zote ambazo zimekuwepo, tumeweza kutembelea kata 10 mpaka sasa kati ya kata 23 za wilaya ya Kiteto. Tumekwenda Kiperesa, Kijungu hapa Kijungu, tumekwenda Njoro, tumekwenda Ngusero, tumepita Matui, tumekwenda Sunya, Lengatei. Kwa unaweza kuona ndani ya muda mfupi huu tumefanya mikutano kwenye kata zisizopungua 10 na vijiji visivyopungua vijiji karibu 15 ambavyo tayari tumekwisha kuvipitia. Kikubwa tumekuwa tukitoa elimu kwa umma kuhusu madhara ya uhamiaji haramu, kuhusu madhara ya uhamiaji walowezi. Tumekuwa tukikutana na viongozi katika WDC, level za WDC na kuongea nao tukionyesha ni jinsi gani ambavyo maendeleo na usalama ni sawa na pande mbili za Za sarafu moja. Na kimsingi tumeona mafanikio makubwa na mwitikio mkubwa wa wananchi kwenye eneo hili la usalama, na faida kubwa ni kwamba tunapata ushirikiano wa kutosha. Lakini katika mikutano yetu tumebeba pia dhamana ya kisheria ya vitambulisho vya taifa. Unajua utoaji wa vitambulisho vya taifa kwa mujibu wa sheria ya utoaji vitambulisho vile vinatakiwa vitolewe kwa raia wa Tanzania. Kwa hiyo katika mikutano yetu tumekuwa tukiwaelimisha wananchi umuhimu wa kuwa na vitambulisho hivi.
Baada ya maelezo hayo, mtazamaji wa Mudiisha TV, kipindi kijacho kitakuwa na taarifa zilizosheheni elimu iliyotolewa katika vijiji na hata kata wilayani Kiteto. Msimulizi wako alikuwa ni mimi Mohamed Hamadi. Endelea kufuatilia makala za Mudiisha TV.